Naam.
Ah, mbona umekashona bana?
Ah, karibu bwana. Mzee Amrani.
Eh, salama kaka.
Nasemaje bwana? Nilikuwa namalizia malizia kiatu yako bwana.
Eh, ah, tuone.
Ndio. Hiki tayari. Ni hiki nimemaliza.
Ah, wewe ni fundi kweli.
Alafu na hiki. Wewe unajua kama nina miaka alafu nafanya hii kazi.
Nilikuwa najua hiki hapa sasa.
Hii kazi naifahamu vizuri sana.
Nilikuwa najua sasa sitakivaaga tena hiki.
Alafu niko namalizia malizia hiki. Namalizia malizia hiki ili nikupatie kiatu yako.
Eh, bana, malizia vyema.
Mm.
Mzee basi.
Oui.
Na nimepitia hapa vile vile bila kusema kiatu.
Mm.
Nilikuwa nasikia ulikuwa unanitafuta.
Aha.
Waliniambia ulikuwa unanitafuta.
Kwa kweli nilikuwa nakutafuta.
Mm.
Nimemtuma mshenga ili akwambia kama nina shida na wewe.
Safi sana.
Na kwa hivyo umefika, kwa kweli umefanya vitu vizuri, umefanya vizuri sana.
Ehe. Eh.
Maana nina maongezi na wewe.
Na mimi nimeshajileta, hamna shida. Nimejileta, hamna shida.
Yule binti wako, kijana wangu kampenda.
Binti wangu Shumi.
Shumi, huyo Shumi ambaye unayesema.
Eh.
Kijana wangu kampenda. Na kijana mwenyewe anataka, yani sijui kwa muda ambayo anafika ndani, anataka kufa.
Sawa sawa. Hapana.
Anataka kufa, hiyo ni kweli kabisa, anataka kufa.
Pole sana, pole sana.
Ndio maana nimekuita ili wewe na mimi tuikae chini tuzungumze.
Mm.
Kama unataka kitu gani nikupe. Uniambie nikupe ili mtoto wangu apate amani.
Hakuna shida, mimi najua hakuna shida wa kijana wako anayo, lakini wewe unaniambia kama ana shida.
Ila
Kwa maana yeye na mchumba wake wanafikiana kawaida.
sikia nikwambie mzee Amrani.
Eh,
Wewe ni jamangu toka kitambo.
naona
Hakuna ubaya mimi na wewe kati yako na mimi.
hakuna, hakuna.
Na unajua kabisa. Lakini naona kwamba hiki kitu kama au kirekebishi kitaleta matatizo.
Lakini tuseme kwanza, tutulie. Unaona mimi nitarekebisha
Tatizo kwenye ipo ni hapa.
eh. Mm.
Mtoto wako amesaliti kijana wangu na kijana wangu ameshamgharamia hela nyingi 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 sana. Karibu milioni 2 na vitu. Zote zimeishia kwa mtoto wako. Ndio maana nimekwambia wewe ndio wa kurekebisha hiki kitu ili pasije pakawa utata kati ya mimi na wewe.
Nakumbuka, na hata utata wa saina kwa mambo ya kutishiana. Utata wani? Eh,
Tunasema kama hakuna utata na mtoto wako amekula hela yangu.
ajala mzee basi.
Amekula. Mimi ndo nasema amekula, na hela hiyo mimi siwezi kaiacha, maana kuna shamba ameuza akaleta franga kwa mtoto wako.
Ajala. Ina maana zile franga aliletaga ni za kuuza shamba.
Na kama sio hivyo nirudishe hizo pesa, maana mtoto wako amekwisha tena, ameenda kuolewa fasi nyingine na mtoto wako alishakula hela. Ai, tayari amemsaliti kijana wangu. Na amemkulia hela yote amemaliza. Hivi kijana wangu anakuwa chizi.
Alikwambia ni msaliti.
Amemsaliti. Nasikia kuna matajiri kule ambao wamekuja eti wakampeleka. Ndo wamesababisha mapenzi yaishe.
Acha. Oh, unataka kunitisha. Mbona mimi sijawaona? Hiyo ni unataka kunitisha.
Sasa nikwambie, kama hunijui utanijua.
Na usinitishe. Usinitishe. Wewe utafanya nini?
Nakuapia utanijua.
Ufanye nini?
Nasema hivi, mimi
Ufanye nini? Ufanye nini? Wewe unajigonga kifua.
hunijui.
Mimi niko makali kama unijui. Napigana tena vichwa kama unataka nitavua chapo hapa na kupa.
Utanishinda mimi?
Ah.
Wewe utaniweza wewe?
Una kwa mimi nipita. Napita Somalia nilipita.
Unapita Somalia, wewe umepita.
Rwanda nilipita.
Unanijia mimi? Mimi nishapigana vita kuliko wewe.
Kongo Mulele nilipita. Kisha utanitisha nini hapa? Au unaona niko karibu yako hapa? Usilete vitu vya mchezo hapa. Wala kutishana sitaki.
Sikiza nikwambie, kama unijui mimi
Sitaki kutishana, usinitoboe kichwa. Usinitoboe kichwa.
hata Somali nimeenda pigana.
Wapi ya Somalia wapi?
Mimi hata Somali nimepigana, South Africa nimepigana.
Wapi? Ulikuwa wewe na mimi wewe. Tulikuwa na mzee Kipa, ulikuwa wewe wewe.
Nenda. Mshenzi wewe mkubwa. Allah.
Wenye tumeongea ni vile vile shanga venye ulikuwa umeniambia.
Nilikuwa nimeenda tuongee kuhusu, ameniambia kama ananipenda sana, nataka kunioa.
Alivyokuambia kama anakupenda na ukamjibu aje?
Nimemwambia nipe muda nifikirie, nitampa jibu.
Wewe kama ulimpa muda wa kiasi gani?
Nimemwambia siku chache tu nitampa jibu ili nifanye istikhara, nimuulize Mungu kama ni sahihi.
Sikia mtoto wa kike, sio mambo ya kuuliza Mungu au mambo ya kuuliza binadamu. Cha kufanya ni wewe kukubali tu, usipoteze hii fursa.
Mungu ni bora kuliko chochote.
Sikiliza, Mungu amemkusukumia kwa sababu anaona nakustahili. Wewe cha kufanya hapa ni wewe kukubali moja kwa moja, mwambie nimekubali niowe. Usipoteze fursa, maana kuna wengine wanaitamani hapa kinani tu kidogo, akaenda kuuliza mwingine hapo hapa, akimpa jibu akimwambia mimi nimekupenda, atadili na huyo huyo. Sawa? We kubali tu, cha muhimu mpigie hata simu ikiwezekana, mwambie mimi nimekubali niowe, vitu visikawii.
Nitamwambia hiyo siku ikifika.
Usingoje siku ifike, ni mbali. Wenye kumtolea macho ni wengi. Ujue kama ule ni vakasio kutoka Ulaya, ujue hivyo. Hey, dola ziko nyingi.
Nitampa jibu usiku basi.
Mpe jibu, mwambie ukubali kabisa, uko tayari, mwambie niko tayari, hakuna kusubiri tena siku nyingi, niko tayari na kufanya mambo sawa.
Sawa.
Usigote hapa ni mjini, kireve utareste kazi yako hapa ni mjini.
Shangu sina wasi.
Kuwa macho, funguka akili. Hey, hautaki tuwe juu na sisi nipate mkwe vakasie wa kutoka Marekani, sio wali maharage.
Sina hofu. Mimi ndo mtoto wa shangazi.
Hey, kazi yako.
Jailani, are you serious?
No. Yeah, I'm serious.
Hivi umemtamkia yule binti kabisa kama unampenda?
Yule demu nilimpenda sana. Tena nampenda sana, umeona. Toka niongee naye nilikuta yule demu ni binti ambayo kabisa yani wa Kiafrika, umeona.
Sasa sikiliza, kuwa wa Kiafrika na wa Kiafrika, kwani unafikiri ni mzungu?
Yani najua kama sio mzungu lakini ana mila tofauti.
Mm. Au umeshtuka na ile rangi yake kwa vile labda ni Mtaliana, kwa vile labda ni Muhindi, kwa vile labda
Hapana. Mbona wale watu weupe tunawaonaga kule kwetu, umeona.
Mm. Sasa sikiliza.
Yule sasa mi niliongea naye, umeona. Nikakuta ni mwanamke kabisa wa Kirundi, umeona. So,
Sikiliza bwana Jailani. Mimi nahisi kwamba wewe umekuwa so fast.
aje, why?
Yaani umeharakia kabisa. Umesikia bwana? Yaani wewe umetakana kwenda taratibu. Slow by slow. Step.
Utaratibu upi? Utaratibu upi? Sasa mtu kujuana na mwenzake sasa okay.
Waingereza wanakuambia step by step. Eh? Slow by slow. Yaani kuna taratibu ili kuhakikisha kwamba unamsoma binti vizuri, halafu unafika kwenye hatua kama hiyo.
Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza.
Ujue, sikiliza kwanza, sema.
Mambo ya mastep wewe yuko naongelea. Ujue yako tofauti na love. Umeona? Kwa sababu ile kuongea naye ni dem ambaye amejitatisha mimi, umeona? Kwa sababu nimeona ana mila za Kiafrika kabisa. Umeona? Yuko tofauti na wale wengine ambao tunaonaga wale wazungu nini, umeona? Ni mtu mustaarabu, mkiwa mnaongea na kusikiliza. Sasa hayo mambo wewe uko unaniambia kwamba ni ngojee afu nije kumjua. Sasa nitamjuaje? Sinabidi niongee naye.
Sikiliza kwa kitu kimoja. Kuongea naye sio shida.
Okay.
Kitu cha kawaida, lazima ongee naye umsikilize vizuri. Unatakana kujua kitu kimoja.
Kabisa. Hapo sasa nasikia unaanza kunielewa.
Hamna shida, lakini elewa kitu kimoja. Kuongea na mwanamke first time, second time, unamuona kadhalika, haimaanishi kwamba unamjua. Na hilo unalifikiria kwamba sijui ni mstaarabu, sijui na nini. Unajua hakuna kitu ambacho watu wanakuwa wanafanya unafiki sana kama katika uchumba. Akijua bwana huyu jamaa ananipenda, ananihitaji, lazima ajifanye malaika. Hiyo ndio asili hasa ya wanawake. Hata na wanaume wakati mwingine ndio tunajifanya malaika kwa sababu unakuwa na target ambayo unaivizia. Kwa hiyo kwa sasa huwezi kusema kama unamjua my friend.
Okay.
Lazima ujipe muda kwanza usome mwanamke kwanza, hata kwao, ujue ana wazazi, anaishije, wale rafiki zake, jamaa zake anaishi nao vipi.
Okay.
Umesikia vizuri?
Don't worry my brother. So I'm gonna check her, you know. So I suppose to go there. I don't know where she's stay. So
Mimi I told you, ni mtu yuko nyuma ya mji.
okay.
Sawa, nje ya mji. Kwa hiyo tunatakana kuchukua hata siku moja tuende tuangalie kwao, tuulizie na kadhalika, baadhi ya mambo ya misingi tuipate.
Sawa, tutaenda kabisa.
Eh, unaweza ukajikuta umekuja kuoa jini Maimuna hapa, hujui. Kama balaa.
Hapana, sio Maimuna, umeona?
Oh.
Yaani watu kama wale yani wana muonekano wa kinadamu yani.
Mimi sikatai kama ana muonekano mzuri kiukweli, yani ana muonekano mzuri.
Okay.
Labda nikilikataa hilo mimi nitakuwa niko mnafiki.
Na wewe ulivyoona? Eh.
Kwa muonekano ana muonekano mzuri.
Okay.
Inabaki sasa tujue sasa Maadili yake yako vipi, tabia zake ziko vipi?
Lakini brother, unajua mambo ya mapenzi, umeona? Mimi naweza nikachunga, alafu mwingine anaenda akamchukua.
Mambo ya mpenzi na
Brother, si unajua kama hapo eh? Yeah.
kama ni wako ni wako. Unajua masuala ya ndoa ni mambo ambayo yanakuwa yameshaandikwa kwa Mungu. Kwa hiyo hayahitaji haraka wala nani kwenda taratibu. Kile ambacho Mungu alikupangia lazima utakipata. Lakini ni vizuri kuchunguza.
Hapo sasa nabidi twende. Hayo mambo ya kusema nichunge eti niache haraka, hapana.
Ndio. Sawa, haina shida. Basi kesho sisi tunatakana kufanya tuende kule. Tukachunguze baadhi ya mambo mimi nitakwenda kuuliza kule tujue kinachoendelea.
Kesho. Okay, thank you brother.
Tuwe pamoja tusiwe pamoja, lakini lazima tuchunguze kwanza.
Sawa kabisa hapo.
Ikibidi uso unanipatia mambo mengi na nafuatilia mambo yako mengi ya kazi.
Najua kabisa na
Ikibidi wewe hiyo kazi ni ya chini, mimi nifanye investigation.
okay.
Sio kuvamia vamia tu.
Sio kuvamia.
Inaweza kuwa balaa.
Ndio maana nikakwambia brother, si unajua.
Basi haina shida, wewe tufanye hivyo, wewe kwanza kwa na nani? Akili umeniangusha kumtamkia hilo jambo.
Ah, kuna shida brother.
Ndio ukweli ule.
Tutajua jinsi tutakaporekebisha mambo.
Haya.
Eshu, ile nguo ya mama Sanda ushaimaliza?
Abi. Nataka kumaliza hivi ndo niko namalizia.
Unajua yule mama gisa na mambo mengi. Kama mtu amfanyie vitu vyake amalize mbio mbio, unajua gisa anaanza sema.
Na ni mnene.
Juzi kuna mama mmoja alikuja hapa na mume wake. Sasa nilipoanza kumpima, akaanza maneno. Eti kwa mnakuwa mnatushonia nguo hazikui vizuri. Au mama ujumbe anakuwa na mambo mengi.
Ni hatari.
Wanafanya mbio nguo, mimi alikuwa ananipigia simu, ananiulizia.
Naimaliza sija.
Afu, Shumi, tuongee kwa kidogo.
Abi.
Kuna kitu kenye mimi kinanichanganya. Hata nikuulize. Eti kipindi chenyewe ulikuwa unakuja Bujumbura, kakanga ameniambia eti kuna mwanaume mwenyewe alikuwa ananinginia kugari.
Huyo mwanaume mwenye aliongelea hata yaani sielewi hata ya kuiongea. Yaani ni msazi, kiufupi ni msazi. Ni kichaa wa kijiji.
Ndio anafika ananinginia kugari yenyewe nakupeleka.
Yaani yeye anakimbilia kila mwanamke, sio mimi tu.
Ana kupenda.
Awe naye msazi tena.
Hawezi pendana na msazi eti.
Siwezi.
Sasa mbona nilisikia kaka anasema eti alikuwa anataja jina lako. Shumi, Shumi, Shumi anakukimbiza ananinginia juu ya gari.
Yaani ule alikuwa na akili nyingi kwa masomo, unaona? Alikuwa anatoka wa kwanza. Sasa na mimi penye alikuwa anasomea ndio kwenye nilikuwa nasomea. Yaani anajua majina ya wanawake wa kijiji wote.
Weye, siku alikuwa anakupenda afu wewe humtaki. Kweli sasa takuwa alikuwa anakupenda afu wewe humtaki.
Kwani inanishinda kutia?
Nini nayo? Acha mambo yako, maliza hii nguo mwenye nani anaitaka. Na hapo najua aliniambia tu dakika 10 ananipigia simu anakuja kuichukua.
Naimaliza.
Tufanye haraka tu.
Namaliza. Bado kadogo tu.
Huyu mbona mimi uko unanisumbua sana ila. Hizi hela sana zipati.
Utazifanyisha nini? Utazidame.
Siku zikula kuna wengine.